Karibu katika channel yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Link zipo chini katika description. Leo tuna swali letu hili hapa la matrix, lakini tunataka kwenda kusolve kwa kutumia simultaneous equation. Kumbuka katika matrix kutakuwa kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza tunaita kama ni simultaneous equation na njia ya pili inakuwa kama ni Cramer's rule. So leo tunakwenda kujifunza hiyo jinsi gani ya kusolve equation yetu katika simultaneous equation. So tumepewa 5x nika plus 6y ni sawa sawa na 1, lakini pia nitapewa 7x nika plus na 8 ni sawa sawa na 15. Anakwambia solve by simultaneous equation. Jambo la kwanza baada ya kuandika solution yangu, kinachofuata ni kulet sasa kutengeza matrix yangu. Nitalet herufi ninayotaka mimi mwenyewe. Let's say labda niseme labda let pengine B ni sawa sawa, naichukua hii ya mwanzo kwa nitaweka hapa, nakuja hii ya pili naweka hapa, nakuja hii ya tatu naweka hapa, nakuja hii ya nne. Lakini kitu cha kuzingatia sio kama zinawekwa tu, tunacheza na hizi sign. Mimi nimeweka hapa kwa sababu pana sign ya jumlisha, pana sign ya jumlisha. Ingelikuwa hapa pana sign ya toa, maana yake hapa ningeweka toa. Ama hapa ingekuwa pana sign ya toa, maana yake mimi ningeweka sign ya toa. Step nyingine tunatafuta hii b niliyoleta, natafuta b determinant. Kwa hiyo b determinant inaandikwa hivi. Kwa hiyo hii ni symbol ya determinant. Ili niweze kupata b determinant, natakiwa kwamba nichukue 5 nikazidisha na hii 8. Kwa hiyo itakuwa ni 5 mara 8. Lakini katika determinant huyu nampa negative. Kwa hiyo itakuwa negative 6 mara 7, ambayo ukichukua 5 mara 8 unapata ni 40, lakini ukatoa 6 mara 7 unapata ni 42. Kwa hiyo unazo 40, unadaiwa 42, kwa hiyo itakuwa ni minus 2. Kwa maana hiyo ndio inakuwa ni determinant yako. Kinachofuata baada ya kutafuta hiyo determinant na kwenda kutafuta B transposition. B transposition naipataje? BT maana yake ni B transposition, maana yake namchukua tu katika determinant yangu naangalia huku, yani katika matrix yangu alipo 5 namhamisha namweka 8, na alipo 8 namhamisha namweka 5, itakuwa ni hivi, ni 8 kwa 5. Lakini nafuata hapa naika huyu nampa minus na huyu nampa minus, kwa hiyo itakuwa ni 6 minus na 7 minus. Ingelikuwa hapa pana minus, maana yake itakuwa minus times minus ina form positive, ningeweka positive, lakini hapa hapana, pana positive, pana positive, kwa hiyo itakuwa ni minus 6 kwa minus 7. Hatua inayofuata natafuta B inverse. B inverse nipataje? Maana yake nitachukua 1 over B determinant nikazidisha na B transposition, itakuwa ni sawa sawa moja gawa na kuja zangu hapa katika swali langu nakuta kwamba kumbe determinant yangu ilikuwa ni minus 2. Kwa hiyo minus haiwezi kukaa chini katika sheria za hesabu, itakaa juu. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 2. Nazidisha B transposition, maana yake itakuwa ni 8 minus 6 minus 7, alafu atakuwa ni 5. Kwa hiyo nikizidisha hapa B ya inverse itasomeka hivi. Kwa hiyo negative 1 mara 8 inasomeka inakuwa ni 8, lakini 8 ukigawa kwa 2 utapata negative 4. Negative mara negative ina form positive, 1 mara 6 inakuwa ni 6, 6 ukigawa kwa 2 inakuwa ni 3. Negative mara negative inakuwa ni positive, 1 mara 7 inakuwa ni 7, 7 ukigawa kwa 2 unapata ni 3.5. Negative 1 mara 5 inakuwa negative 5. Negative 5 ukigawa kwa 5 utapata negative 2.5. Hii ndio inakuwa ni B inverse. Step inayofuata nachukua B inverse yangu na kuja kuitia katika equation yangu. Na equation yako inakuwa vipi? Inakuwa ni hivi. Itakuwa ni 5, alafu itakuwa ni 6, alafu 7, alafu 8. Tutakuwa tuna x na y ambao ni sawa sawa na 1 ya 15. Kwa maana hiyo basi hii inverse yangu nitakwenda kuingiza katika upande huu na katika upande huu, yani nitaingiza katika upande wa kulia na upande wa kushoto, alafu baadaye nitakwenda kuzidisha. Itasomeka hivi minus 4 3 itakuwa ni 3.5, alafu minus 2.5. Atakuja huyo hapa atafuatia ni 5 6, alafu 7 8, ambao itakuwa na x na y. Alafu tena anaandika tena itakuwa ni main, itakuwa ni sawa sawa minus 4 alafu 3 alafu 3.5 na minus 2.5. Nitazidisha na 1 Na mwenzie 15. Ubale huu wala usipate tabu, unapata ni identity matrix. Na identity matrix inakuwaje? Inakuwa ni 1 0 0 1. Maana huku lazima kuwe kumefanana na huku lazima amefanana na huku. Kwa hiyo utabakia na x na y ni sawa sawa na negative 4 3 3.5 negative 2.5, nikazidisha na 1 ya 15. Kinachofuata ili mimi nipate x, nachukua row by column, row by column, yani nazidisha row na column. Kwa hiyo nitamwambia 4x itakuwa ni sawa sawa na kuja row yangu hii ya juu inakuwa ni minus 4, nazidisha na huyu 1, alafu na plus na 3 times 15, ambao hii itakuwa negative 4 mara 1 inakuwa negative 4, nika plus 3 mara 15 inakuwa ni 45. Kwa hiyo unadaiwa 40, unadaiwa 4, unazo 45, maana yake wewe utakuwa unazo 41. Kumbe thamani ya x itakuwa ni 41. Lakini naambia 4y sasa, 4y ili mimi nipate y, nachukua hii ya chini, row yangu ya chini nazidisha na column yangu. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na 3.5 mara 1 alafu minus ya 2.5 mara 15. Kwa hiyo itasomeka sawa sawa 3.1, 3.5 mara 1. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo, ni 3.5 nikatoa 2.5 mara 15, hiyo utakuja kupata 37.5. Kwa hiyo ukichukua hapo ukitoa, nakuja natoa, maana yake unazo 3.5 unadaiwa 37.5, maana kwanza hapa itakuwa ni minus. Kwa hiyo utachukua hii utaweka 5 ukatoa 5 itakuwa ni 0 nukta. Haya, 7 nikatoa 3 inakuwa ni 4, alafu 3 nikatoa 0. Kwa hiyo itakuwa ni 3. Kumbe y atakuwa ni sawa sawa na minus 34. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba lasolviwa swali la simultaneous. Step hizi ndio utazifuata wewe kwa ajili ya kusolve swali lako lolote la matrix ambalo kwamba itakuwa linahusisha na ile simultaneous equation by matrix. Tunaendelea mbele na kipengele cha simultaneous matrix kusolve maswali yake. Baada ya kusolve swali la kwanza lile, pengine kuna wengine atakuwa bado hawajaweza kufahamu, lakini nimeona bora nina mfano mwingine ili kila mmoja aweze kufahamu kwa umakini. Kwa hiyo utakuwa unaangalia video kama mara moja mara mbili ili uweze kufahamu. Kwa hiyo tumepewa ni 4x nika plus y ni sawa sawa na 40, lakini nitakuwa nimepewa ni x nika plus 3y ni sawa sawa na 35. Anakwambia solve by simultaneous equation. Kwa hiyo tunataka tuangalie, tumepewa matrix yetu hiyo hapo, tuisolve hiyo kwa kutumia simultaneous equation. Jambo la kwanza tutaandika solution yetu kama kawaida. Nitalet matrix yangu, labda nilete M. M itakuwa ni sawa sawa, nachukua hapa nambari yangu mwanzo niweka 4, alafu nakuja hii, alafu hapa naangalia pana x2, lakini nyuma yake hapa ni sawa sawa na kusema pana 1. Kwa hiyo nitaweka moja yangu, alafu hapa itakuwa ni 3. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ni matrix yangu. Kinachofuata ni kutafuta ni determinant tu. Kwa hiyo itakuwa ni determinant ya M. Nitafutaje? Kwa hiyo symbol ya determinant inaandikwa kama hivi. Kwa hiyo ni sawa sawa. Ili niweze kupata determinant, maana yake nachukua 4 mara 3. Kwa hiyo itakuwa ni 4 mara 3, lakini huyu nampa negative. Kwa hiyo itakuwa negative 2 times 1, ambayo itakuwaje? 4 mara 3 inakuwa ni 12 minus 2 mara 1 inakuwa ni 2. Kwa hiyo kumbe determinant yangu itakuwa ni 10. Step ya pili, baada ya kutafuta determinant na kuja kutafuta ni M transposition. M transposition naipataje? Maana yake hapa alipo 4 na kwenda kumuondosha na mweka huyu 3, na alipo 3 na mweka 4, lakini huyu 2 na 1 wote nawapa negative. Itakuwa ni hivi, itakuwa ni M NT ni sawa sawa, kwa hiyo itakuwa ni 3 kwa 4, lakini itakuwa ni minus 2 kwa minus 1. Hii ndio tunaita kama itakuwa ni M transposition. Lakini chingine tunakwenda kutafuta M inverse. M inverse inakuwaje? M inverse inaandikwa hivi, inaandikwa M alafu na kichoro kimoja. Maana yake hii itakuwa ni sawa sawa, nichukue moja nigawe kwa M determinant nizidishe kwa M transposition. Kwa hiyo determinant nayo ndio hii hapa, transposition ndio hii hapa juu. Kwa hiyo nazichomeka tu data zangu, itasomeka hivi, itakuwa 1 over determinant, nakuja niangalia nimepata 10, kwa hiyo naweka 10, alafu nazidisha transposition ilikuwa ni hii, ni 3 minus 2 minus 1 alafu na 4. Kinachofuata M inverse.
Nazidisha tu. Kwa hiyo itakuwa 1 mara 3 inakuwa ni 3, alafu nikigawa kwa 10 itakuwa ni 0.3. Nikija tena hapa 1 mara negative 2 inakuwa negative 2. Negative 2 nikigawa kwa 10 maana yake itakuwa negative, itakuwa ni 0.2. Nakuja tena 1 mara negative 1 ina form negative 1. Negative 1 nikigawa kwa 10 inakuwa negative 0.1. Lakini hapa itakuwa ni 1 mara 4 inakuwa ni 4. 4 nikigawa kwa 10 inakuwa ni 4, inakuwa ni 0.4. Kwa hiyo hii ndio inakuwa tunaita kama ni M inverse. Kinachofuata natengeza equation yangu tu naweka sawa ili nije kuizidisha kwa kila upande kwa kutumia M inverse. Itakuwa ni hivi. Naanza, itakuwa ni M, itakuwa ni 4 alafu 2 alafu 1 alafu 3. Value yangu ilikuwa ni x na y. Pana sawa sawa, lakini pia kumbuka palikuwa pana 40 na 35. Kwa hiyo upande huu nakuja kuzidisha kwa hii inverse yangu na upande huu nazidisha kwa inverse yangu. Lakini sasa upande huu ukizidisha na inverse unatakiwa upate ni identity matrix. Itakuwa ni hivi, nakuja 0.3 alafu negative 0.2, huku nitakuwa na negative 0.1, lakini hapa nitakuwa na 0.4. Nazidisha, kulikuwa kuna 4, kuna 2, alafu 1, alafu 3, na x na y ni sawa sawa. Naichukua tena hii itakuwa 0.3, lakini itakuwa negative 0.2, lakini itakuwa negative 0.1 alafu 0.4, ambayo hii inakwenda kuzidisha kwa 40 na 35. Kwa hiyo tumesema ubale huku ukiufanya utapata ni 1 0 0 1, utazidisha na hiyo x na y. Lakini ubale huu nitachukua tu 0.3 ni 0 negative 2 negative 0.1 alafu itakuwa ni 0.4. Nitakwenda kuzidisha kwa 40 ya huyo. Kwa hiyo nitamwambia 4 4x ili nipate x, maana yake nachukua row by column nazidisha. Kwa hiyo row yangu ni hii hapa ambayo itakuwa na 0.3 negative 0.2, lakini column yangu itakwenda kuzidisha itakuwa ni 40 kwa 35. Kwa hiyo nitaanza 4x, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa ni 0.3 mara 40, lakini huyu anatoa, kwa hiyo itakuwa nitoa 0.2 mara 30 na 35. Kwa hiyo ukichukua calculator yako hapo ukifanya 0.3 mara 40 unapata 12. Kwa hiyo mimi hapa nitapata 12, lakini negative ukichukua 0.2 mara 35 unapata 7. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo 12 ukichukua 12 ukatoa 7 unapata 5. Kwa hiyo kumbe x itakuwa ni 5. Lakini 4y je? 4y ili nipate y nachukua hii row yangu ya chini nazidisha na column yangu hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa nasomeka negative 0.1 mara 40, alafu pana plus ya ngapi? 0.4 mara 35. Itakuwaje? Chukua hiyo hapo, chukua 0.1 mara 40, jawabu yako utapata negative 4, lakini uka plus ukichukua ni 0.4 mara 35 unapata 14. Kwa hiyo unadaiwa 4, unazo 14, maana yake ukilipa utakuwa una 10. Kumbe value ya x itakuwa ni 5 na value ya y itakuwa ni 10. So usisahau kusubscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Linki zipo chini katika description. Ukiwa na swali unaweza kuweka katika comment yako hapo ili tukaweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo kipindi cha kuja tutakuja kusoma hiyo Cramer's rule. Cramer's rule inakuwaje katika matrix. Kwa hiyo utakuja kusolve hapo matrix by Cramer's rule.